Ndo naandika kwa kitu gani?
Nishakwambia andika taarifa yako, naondoka, usinisumbue.
Yaani mtoto wa kike anajiamini kweli yani.
Chana boya wewe. Hausumbui.
Tena jitu lenyewe lilipata yani. Sakala mkubwa yani.
Unafumania hata maisha dharau hapa. Sikiliza kwa makini, sawa? Mimi Kunda Mbanda nimeandika talaka tatu, nimemwacha huyo binti ajue maisha yake na mimi maisha yangu. Nikifa sinzike, akifa simzike. Kila mtu ajue maisha yake. Sura yake baya kama jini, akwende, talaka imeisha. Umeelewa?
Mimi nimekuelewa. Lakini ulivyosema hapa nimeandika mimi talaka katuma andika wewe Ngwise bwana.
Kwa niaba we boya, wewe unaweza kusoma na kuandika au nikupe uandike mwenyewe?
Endelea.
Tayari za paya. Saini hapo.
Wanjinga jo saini huku nje.
Sio yule boya, ulisaini wewe, wewe ndio umetaka.
Kugafilika bwana, asila wewe.
Afu wewe mjinga mkubwa, nisikilize. Na naondoka, utabaki humu ndani.
Wewe boya ni baki ndani mimi mke wake.
Wanaume gani msiojielewa nyie? Eh? Wanaume gani msiojielewa nyie?
Nini?
Nishakwambia ukome, unikome.
Koma mwenyewe usinitishie.
Na naondoka, ndio utabaki humu ndani. Utakuwa mke wake huyu.
Hii? Wewe fika kunitukana unanimudu eh? Nakubabua. Hai una mbona?
Talaka gani unaondoka na mizigo nzima huo?
Ama daftari wewe, unajua ni shilingi ngapi?
Talaka unachukua daftari zima bwana.
Achana naye boya, kwenda tununue ingine.
Lakini Ngwise, tuongee ukweli.
Eh.
Jioni leo mimi na rafiki yangu leo.
Hii? Soko nataka ya nani?
Mimi na mwanamke wangu nampenda bwana.
Wewe boya ni
Wewe mnitia vishawishi.
sasa kushaisha kati majadiliano, umemfumania yule.
Mimi mwenyewe nishazoea. Madhehebu ya kupigwa pigwa, mwili wangu ushazoea. Hata nipige nani bwana?
Hebu kwa
Ah.
wewe nitakupiga mimi leo. Sio nitakupiga. Hebu kwa msimamo bwana. Wewe ushaenda tuangalie maisha mengine, nitakutafutia mwanamke piskali na kuja kukaa hapa. Achana naye yule boya anzao.
Yaani kweli wewe mbutuka kweli. Yaani mimi nitafutie mwanamke mwingine wewe.
Basi tuishi single hapo, wimbo wetu sasa niko single. Na enjoy.
Nisikilize kweli nikwambie bwana.
Ne.
Mke na raha yake bwana. Milo inaniuma kweli.
Wewe usimfumania huyu.
Kufumania kitu gani bwana? Jakita kinifumania mimi ikikuwaje? Lakini hata mimi yule.
Yeah. Bwana wewe tujue mwenyewe mara mtu majadiliana. Mimi nimeandika mwacha aende, nitakufutia mimi mwanamke mwingine mzuri atakuja sasa.
Tatizo nimemsoma tabia yake yule. Na ni chanzo ya mikiki kupigwa pigwa.
Da, bwana jamaa bora sijai kuona.
Bwana nimekosa bwana samaki yenyewe. Yaani wapo ila sijawapenda, kuna visamaki vidogo vidogo. Na mimi mara nyingi huwaga napendaga kula ninachokipenda na nilichokizoea. Sasa vile vitu tu ili mradi kula kwa sababu umevikuta vina madhara muda mwingine. Kwa sababu mimi nakumbuka hata zamani sana ilishawahi kunitokea hali kama hiyo. Niliwahi kulaga kitu mfano wa tunda hivi ambayo ili tunda baada ya kulila, bwana we, nilipoteza fahamu zaidi ya lisali moja na nusu. Baadaye nakuja kuinuka sielewi nini kinaendelea.
Kwa hiyo tangu siku zile nikajifunza sio kila kitu tu unachokiona unakila kwa sababu kina nguvu ya kuliwa.
Ese, samani, habari yako?
Mie?
Ya.
Ah, njema, vipi?
Ah, nahisi kabisa mtu ambaye nilikuwa namtafuta kwa muda mrefu na nahitaji kuonana naye ni wewe.
Eh? Yaani sijakuelewa bado. Eh? Unanitafuta?
Ndio.
Unanitafuta kwa vipi yani?
Kulingana na maongezi ambayo mlikuwa mnaongea hapo, ya ni mtu sahihi ambaye anaweza kanisaidia shida yangu.
Yaani nikusaidie samaki au ni nini yani?
Hapana, tafadhali, kama hutojali, utapomaliza kupata chakula tutoke kidogo faragha tuongee. Nakuomba tafadhali, tafadhali sana.
Basi haina shida. Sawa, endelea kula ndugu yangu. Yaani kwa maelezo ambayo umenipa ni kweli kabisa hiyo hali mimi ndio ilinitokea. Na wala hujakosea. Mimi ndo naitwa Madebe Ibn Lidai. Lakini mimi alinichanganya hilo, kinachonichanganya hiyo hoja yako kusema kwamba mimi inatakiwa nikatembee na mpenzi wako ndio wewe kuna kitu ambacho utanufaika au utamuoa. Hilo ndo kitu ambacho kinachonichanganya. Yaani najiuliza tu katika akili ya kawaida. Kwa mfano mimi nikatekeleza hayo maagizo yako, wewe utanichukuliaje?
Bwana Madebe, nadhani mimi ndio mwenye mchumba na ule mimi ni mpenzi wangu. Mimi ndo nimeamua wewe unisaidie hilo jambo. Kwa nakuomba sana, naomba ukanifanyie jambo langu kikamilifu tafadhali.
Yaani nipo wakati mgumu sana. Sasa mimi naomba nikuulize kitu. Yaani kwa mfano nimeenda nimefanya hilo jambo. Kwa sababu matokeo ya hiko kitu tunachotakiwa kwenda kukifanya kina mambo mengi. Kuna maradhi, kuna vitu vingine vinawezekana vikaibuka hapo. Yaani mimi nanufaika nini na hiko nitakachokifanya?
Mimi nikuondoe wasiwasi kwamba hiyo ni kazi, hautoifanya bure.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba mimi nanufaika nini? Yaani nikishafanya au niende nikafanye tu kwa ajili ya kupata uroda? Ah, hapana. Yaani hiyo shida sina. Yaani mimi nanufaika nini kufanya hiko kitu? Kuna nini mimi napata?
Mimi Bwana Madebe, pindi utaponifanyia kazi yangu kifasaha, nitakulipa vizuri tu, na sidhani kama kuna tatizo lolote. Nikutoa wasiwasi tu kwamba palikuwa kuna tatizo, tusingeweza kukaa tukaongea hapa mbele ya rafiki yako na watu. Kwa mimi ni mtu mwema tu, ndio maana nimekuita tukakaa tukaongea. Naomba unisaidie jambo langu, kwa sababu usipolitekeleza mimi nitashindwa kumwoa yule mchumba wangu.
Sasa hapo Madebe, mimi nitoe ushauri, naomba nichangie kidogo. Hiyo inatakiwa uichukulie kama kazi, yani uichukulie kama tenda ambayo imekuja au ni riziki ambayo Mwenyezi Mungu amekuletea ghafla, kwa sababu unaweza ukapishana nayo leo, lakini kesho ukaja kuikumbuka tena. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna matatizo.
Sawa, mimi nimekuelewa. Kwa hiyo tunaondokaje ondokaje? Kwa sababu kuna shughuli tunazifanya hapa, manake hiyo siku mimi tukienda kuna shughuli nitaziacha hapa ambazo mimi zinaniingizia kipato kila siku. Najua huko ni ajira, lakini je, kabla ya kuondoka kuna chochote ambacho naweza tukakipata?
Mimi siku ambayo nyinyi mnakuja kunifanyia hiyo kazi nitakulipa 200,000 kwa ajili ya hiyo pesa kuachia familia, na nadhani ni hivyo.
Alafu tukishamaliza hiyo kazi kuna hela nyingine.
Nifanyie kwanza kazi yako Bwana Madebe, and then mimi nitakupa, kwa sababu lisipofanyika hili sitoweza kumuoa yule mchumba wangu. Tafadhali nakuomba sana.
Unasemaje bwana Mkamba?
Hilo la kweli.
Basi haina shida ndugu yangu.
Alex, huyu unayemuona hapa Bwana Madebe na Zaituni, baba mmoja mama mmoja. Mimi nasema kwanza nashukuru sana, nashukuru kwa ujio wake. Nina imani sasa Zaituni atapona. Kwa nini nilikuwa naishi na Zaituni? Huyu alipata matatizo ya akili, akapotea muda mrefu, hakuonekana hapa. Na Zaituni ndio tatizo lile lilomkuta. Lakini narudia tena kusema nashukuru kashafika. Sasa familia itarudi katika amani, tiba itakuwa imepatikana na hakuna mwingine wa kuweza kulitatua hili, ni huyu Bwana Madebe. Najua roho yako ilivyo na najua mapenzi yako katika familia hii. Sasa ili tuishi kwa amani, dada yako nayo yawe na furaha, na kuomba sana utusaidie kwa hili. Madebe, huu ni muda mwafaka na muda unazidi kwenda. Wewe ndio tegemeo, wewe ndio utakayemfanya Zaituni aishi katika maisha kama wanawake wengine. Najua moyo wako umebeba simanzi, lakini nakuomba ili ufanye kama tiba. Hakuna mwingine anaweza kumponya zaidi yako.
Mjomba, mimi bwana nikushukuru sana, na vile vile nimefurahi kwa kupajua hapa nyumbani. Kwa hiyo lengo langu ni kukuaga, nimeamua kurejea kule, na hapa mimi nimeshapajua, muda wowote na wakati wowote naweza nikafika. Kitu kingine, naomba usisahau kumwambia shemeji yangu mtarajiwa kwamba mimi nimefanya kama dawa tu, na nimefanya kutokana na maelekezo ulionielekeza. Sihitaji tena kulipwa.
Nashukuru sana, ujio wako umekuwa ni ukombozi katika familia yangu. Unamfanya Zaituni sasa aishi katika maisha ya furaha. Najua huwezi kukaa hapa ukauacha mji wako, umeshaanzisha mji, ni lazima urudi kwako. Nasema mimi nashukuru sana, lakini naona sura yako kama imebeba jambo. Mimi nikutoe wasiwasi kwa hicho ulichokifanya, naomba moyo wako usijutie.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa na Mimi niwatakie maisha mema. Nashukuru, nashukuru mjomba.
Wanangu, tusimlaumu Mungu kwa kumuumba simba, tumshukuru kwa kumnyima mabawa. Na hii ndio tafsiri kubwa ya maisha, kupambania kila unachokitaka mpaka ukipate. Nasema wanangu, nawatakia kila la heri katika maisha yenu ya ndoa. Nasema Alex, wewe ni shujaa.